Naomba nitoe maelekezo kwenu mahususi, ndio sababu ya kuwataka muwepo hapa. Nafasi zenu mlizonazo, nyinyi ndio wawakilishi wa kwanza wa serikali kule kwenye maeneo yenu. Watendaji wa vijiji ndio serikali ya kwanza kule, watendaji kata ndio serikali ya kwanza kule mlipo. Ndio kwa sababu mna wajibu wa kutekeleza maelekezo yote ya serikali pamoja na huduma za mwanzo wa serikali kutoka kwenye maeneo yenu, na ndio watu peke yake ambao mmepewa dhamana mpaka ya mihuri ya serikali ya kupeleka watu kwenda kufanya shughuli mbalimbali, si ndivyo? Nataka mwende mkafanye mikutano ya kutatua kero za wananchi, mkafanye mikutano ya kutatua kero za wananchi kuanzia kesho. Nataka nione mipango kazi mlioitengeneza, ratiba zenu. Kuna watendaji mko hapa hamuonekani kwenye kijiji, hamuonekani kwenye mtaa wenu, mpaka kiongozi awe kwenye mtaa ule. Hamjui kero za wananchi wenu zaidi ya kufanya vikao vingine ambavyo hata haviwahusu vya kutatua kero. Hamfanyi chochote zaidi ya kusubiri watu waje wagonge mihuri, mchukue hela ya kugonga muhuri. Lakini hata wananchi wengine wakija kwenye ofisi zenu, baadhi yenu hamwasikilizi, mko busy. Mtu anakuja na shida, wewe uko busy unaongea na simu. Ofisi hazifunguliwi, wananchi wanahaa kutafuta mtendaji kata uko wapi akatatue changamoto yake. Hizi nafasi hazikuwekwa kwa bahati mbaya. Kwa kama tuna watendaji kata ambao hawawezi kusimama kwenye mikutano kuwaelezea wananchi shughuli za serikali, kutatua kero za wananchi, kujibu hoja za wananchi, kupangua hoja na kuisemea serikali, huyo sio mtendaji kata, mrudisheni ofisini afanye kazi nyingine.